Welcome once again kwenye challenge ambazo tunazifanya katika kuweka mwili safi, katika kuweka mwili katika afya inayotakikana, lakini vile vile katika kuweza kuzuia magonjwa ambayo yanakuwa nyemelezi nyemelezi na vitu kama hivyo, lakini vile vile na keep fit. Inawezekana usipungue, unasikia watu wanaitwa vibonge wepesi, ni kwa sababu kuna wakati mwingine wanafanya sana mazoezi, lakini inategemea na vile ambavyo unakwenda, kwa sababu siku zote tembo hata akonde vipi hawezi kufanana na paka, na huyo paka hata anenepe vipi hawezi kufanana na tembo. Kwa hiyo usikate tamaa, lakini katika hili la kufanya mazoezi, hii ni kwa ajili ya kila mtu, lakini muhimu na cha kuzingatia zaidi, hebu angalia kwanza afya yako, alafu kama inafaa kuweza kufanya mazoezi, basi daktari atakwambia hauna tatizo lolote la kufanya mazoezi, na hii inategemeana na kile kitu ambacho unakwenda kukifanya katika mazoezi. I mean workout. Inawezekana ukawa mgonjwa wa magoti, kwa hiyo inawezekana ukaenda kucheki magoti yako kama yako sawa. Kuna mazoezi mengine ya kusquat na vitu kama hivyo, inawezekana ukajikuta unaumia sana, lakini pia unaweza ukaangalia ama ukapima uzito wako na ukaona una kilo ngapi. Kuna mazoezi mengine unaweza ukajikuta unajitahidi kuruka, lakini huwezi kufanya hivyo ama huwezi kusucceed kwenye kuruka kwa sababu tu ya uzito wako, ama ukajikuta unaumiza zaidi enka, unaumiza nyayo, kwa sababu unatakiwa ufanye baadhi ya mazoezi kwanza uweze kupunguza uzito ili uweze kuingia katika momentum inayotakikana. Kwa hiyo hiki ndio ambacho cha kuweza kukuzingatia zaidi, lakini angalia pumzi yako kama hauna magonjwa ya pressure na vitu kama hivyo, kwa sababu wakati mwingine BPM ama mapigo ya moyo yanakwenda juu zaidi, so it's bad for your health kwa wewe ambaye utajaribu kufanya hivyo bila ya kujua afya yako ikoje. Kwa hiyo muhimu hilo ndio ambalo nawaambia kwa sasa na sasa, na mimi nataka twende kuzifanya zile tunaziita 14 days challenge ama siku 14 challenge, tukiwa tunaelekea katika siku ya wapendanao, Valentine Day. So it's your host here. I'm just a host. I'm just an inspiration. I'm just like, I don't know, I'm not a trainer. What I want to say that I'm not a trainer. I'm just doing workout for my health, but I just want to inspire some people to do what I'm doing. So it's not bad. So this channel 2, Gosachuma TV, I call it non-stop workout. Tunaanza na warm up. Let's go.